إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل وعلا، فإن المفازة للمتقين. عباد الله، فإن الحياة الحقيقية هي حياة القلب، وهو يصح ويمرض ويموت مع بقاء الجسد. Enyi waja wa Allah, tambueni kuwa kuna uhai usiokuwa wa uhalisia, lakini pia kuna uhai ambao huo ndio uhai unatakiwa uwe nao. Huo ndio uhai ambao Allah tabarak wa taala anataka uone kwa waja wake, kwa sababu ndio uhai ambao utakufanya wewe uishi vizuri hapa duniani, utakufanya wewe upate salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya hayatul qalb. Na uhai huo tunaozungumzia ni uhai wa moyo. Falqalbu yamrad wa yasih wa yamut ma'a baqa'i aljasad. Na mtambue kuwa huo moyo unaozungumziwa ni moyo ambao unaugua na unapona, lakini pia unakufa pamoja na kiwiliwili kuendelea kubaki. Fakam minan nas, kam min albashar man yaishu fi dunyahu yaakulu wa yashrab wa yadhhabu wa yaji kaghairihi min makhluqat. Wangapi katika wanadamu wanakula, wanakunywa, waenda huku warudi, wanaishi maisha kama vile ambavyo viumbe wengine wanaishi. Walakin qalbuhu kaqulubil amwat, lakini ukimtazama moyo wake pamoja na maisha yake kuendelea, pamoja na kula kwake na kunywa kwake, lakini katika uhalisia ukimtazama katika matamshi yake, ukimtazama katika maisha yake, ukimtazama mwenendo wake, basi huyu hauna shaka kwamba moyo wake utakuwa tayari ushakufa. Waqad akhbara Allah ta'ala, alielezea Allah subhanahu wa ta'ala an sifati alqulubi alhayya as-salima, alielezea Allah kunako moyo uliokuwa hai, moyo uliokuwa salama, walqulubu almarida, na akaelezea moyo ambao ni mgonjwa wenye maradhi, walmayita, na moyo uliokufa. Faja'ala almiqyas as-sahih ad-daqiq, akawa amefanya Allah amejalia kuwa Kipimo kilichokuwa cha sawa, tena kipimo kilichokuwa cha ndani. Baada al-ama ay ama al-haqiqi ama al-qalbi alladhi yata'adharu minhu ibsar al-haq. Akawa ameelezea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba moyo uliokuwa salama, moyo ambao si salama, moyo uliokufa, kwamba kiasi au kipimo sahihi tunachotakiwa kukitumia kujua kwamba huyu mtu moyo wake umekufa, akajalia Allah jalla wa ala baada ya upofu wa uhalisia, baada ya kuwa mtu ni kipofu, basi Allah akasema hakika upofu wa moyo huo ndio upofu au ndio moyo uliokuwa mgonjwa. Fa inna la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi as-sudur. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika upofu uliokuwa upofu wenyewe ambao watu wanatakikana wachukue tahadhari, si upofu wa macho kwamba mtu haoni, walakin akasema Allah jalla wa ala, upofu wa kweli ni upofu wa moyo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, moyo ukishakuwa ni mpofu, yataadharu minhu au ma'ahu ibsaru alhaqi, unamfanya yule mwenye moyo huo asiweze kuiona haki, asiweze kuuona usawa. Wayaghliqu bihi baba alkhairi an almubtala bihi, lakini pia huo moyo uliokuwa na upofu unamfanya mwenye moyo huo asiweze kuiona kheri yoyote katika milango ya kheri. Qala ta'ala fi wasfi almu'ridina 'an alilm wal-iman, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuelezea wale ambao nyoyo zilikwisha kufa na kuelezea sababu ya kufa nyoyo zao, akaelezea kuhusiana na wale watu ambao wamepuuzia swala la kuisoma dini yao, wamepuuzia swala la imani yao, hawajui imani iliyokuwa sahihi ni ipi, hawajui imani aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi, hawajui itikadi aliyokuwa nayo Mtume na maswahaba zake ni ipi. Wamepuuzia, waona kila kitu ni sawa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anaelezea sifa za hawa watu ambao hawana au hawaoni umuhimu wa kusoma dini, hawaoni kuwa kuna umuhimu wa kujua kwamba kuna imani sahihi na kuna imani isiyokuwa sahihi, yote waona sawa. Akasema Allah, lahum qulubun la yafqahuna biha, watu wa aina hiyo ni watu ambao wana akili lakini hawataki kuzitumia ili kufahamu kile ambacho wanatakiwa kukifahamu kwa ajili ya kumridhisha Mola wao. Walahum ayunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini hawataki kuyatumia kwa ajili ya kuyatazama yale ambayo ni yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika sema walahum adhanun la yasma'una biha, na ni watu ambao wana masikio lakini hawataki kusikia yale ambayo ni yenye kumridhisha Allah, yale yaliyokuwa na manufaa na wao. Wangapi wanasomewa ayati, wanasomewa ahadithi, lakini hawazisikilizi kwa makini, na ikiwa watazisikiliza basi yaingia huku na yatokea huku. Lakini akija mtu ambaye anawapamba katika yale wanaoyatamani wao, wanafanyia kazi jambo hilo. Hao ndio wao ambao Allah anasema wana masikio lakini la yasmauna biha alhaqa, hawaisikizi haki kupitia mambo hayo, kupitia masikio yao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema ulaika kal an'am bal hum adall, watu wenye sifa hizo hawataki kutumia viungo hivyo walivyopewa na Allah kwa ajili ya kutafuta namna ya kufikia uhai uliokuwa sawa, uhai wenye kumridhisha Allah. Hawataki kuyafikia maisha ambayo anayataka Allah kutuona sisi waja tuyatekeleze maisha hayo, tuyaishi maisha hayo. Allah akasema Bal hum adall, bal kal anham, kal an'am, ulaika kal an'am, hao ni sawa sawa na wanyama. Bal hum adall, Allah anasema bali wao wamepotea. Ulaika humul ghafiluna, hao ndio watu walioghafilika, hao ndio watu waliojisahau, hao ndio watu walioko nyuma ya sheitani, hao ndio watu wanapambana kwa ajili ya kuziridhisha nafsi zao, ndio watu wanapambana kwa ajili ya kuwaridhisha watu, ndio watu wanapambana kwa ajili ya kuona nafsi zao zimetulizana katika kile wanachokitaka bila kujali wanapata maradhi, madhara au hawapati madhara. Ukishapigwa na mughafala, ukiona Allah amekutia mtihani wa kughafilika, mtihani wa kujisahau, kila kitu unapanga wewe, swala unazipangia nyakati wewe, kusoma ulikwisha sahau, swala linaloendana na ibada wewe ndio una khiari ufanye ibada ipi na uache ibada ipi, basi uelewe umetiwa mtihani uliokuwa mkubwa. Yaqulu Ahmad ibn al-Hawra rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'atan, anasema mabtuliya shakhsun biashaddi, hajawahi kutiwa mtihani mtu mtihani uliokuwa mkubwa zaidi kuliko mtihani wa kughafilika. Biashaddi min alghaflati walqaswa, hajawahi kutiwa mtihani mtu kama yule aliyetiwa mtihani wa kujisahau na kama yule aliyetiwa mtihani wa kuwa na msusuwavu wa moyo. Kwa nini wanasema ulama lianna alghafla, kwa sababu moyo mtu ukishakuwa ni mwenye kughafilika, turithu alinsiyaa waraa shaitan sawaan shubhatan au shawa. Wao ukipatwa na mtihani wa kujisahau, mtihani wa kughafilika, basi uelewe kwamba mtihani huo lazima uzalishe kitu katika moyo wako. Na ghaliban ulama wanasema kinachozalikana katika kwa sababu ya wewe kujisahau, kinachozalikana ni wewe kuwa mtiifu na mnyenyekevu nyuma ya maelekezo ya sheitani. Ni mamoja, sheitani anakuelekeza katika utata katika dini, basi wewe utakuwa unaishi katika utata katika dini, huelewi ni wapi kuna haki, ni wapi kuna batili. Na hawa ni wengi sana. Utamuona leo yuko hapa, kesho yuko hapo, kesho kutwa yuko huko, mtondogoo yuko huku. Kila anayekuja na kumwambia kwamba hii ni dini, basi yuko nyuma yake. Haya ni matatizo na madhara yanayotokamana na mtu kutiwa mtihani wa kujisahau. Wakadhalika qaswatul qalb, lakini vile vile mtu aliyetiwa mtihani wa kuwa na moyo msusuwavu, huu ni mtihani mkubwa, kwa sababu anasema ulama rahmatullahi alayhim kwamba kadhalika yujibu rana wasad wa adamu qabuli alhaqi. Wewe ukiwa moyo wako ni msusuwavu, basi uelewe huu ususuwavu utazalisha kitu katika moyo wako na hakitokuwa ni kizuri, kwa sababu ususuwavu unazalisha kuuchafua moyo, moyo ukawa mweusi, hausikii haki, hausikii kauli ya Allah, hausikii kauli ya Mtume, hausikii kauli ya ulama al-ajilla rahmatullahi alayhi. Lakini pia unazuia haki haiwezi ikaingia katika moyo wako, labda ile haki iwe inaendana na matamanio yako unayotaka. Na ndio maana wakasema wa adamu qabuli alhaqi, na aliyekuwa na moyo msusuwavu basi hawezi akaikubali haki. Na hili ni tatizo na ni gogoro ambalo limewaenea watu wengi. Ukienda katika upande wa wanaume, Matatizo ni makubwa. Ukienda katika upande wa wanawake, matatizo ni makubwa kwa sababu ya ugonjwa wa ususuavu wa moyo. Kila mmoja anaona aweza, kila mmoja anamvimbia mwenzie, kila mmoja aona bila yeye hawezi akaishi, bila kujali haya maisha waliokuwa nayo ni ya kumridhisha Allah au ni ya kujiridhisha mwenyewe, pasi na kujali unamwasi Allah au unamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukiwa na moyo msusuavu, basi wewe hakuna kitakachofanyika kwako zaidi ya kile ambacho kimeendana na matamanio yako. Maamuzi yatakuwa ni matamanio yako, Mola wako atakuwa ni matamanio yako, kitakuwa hakuna kingine kinakuelekeza. Waulizeni wale wasioswali, kipi kinawazuia kutoswali kwa muda? Waulizeni wale ambao wameshindwa kuzisoma dini ya Allah, kipi kimewazuia kusoma? Hali ya kuwa wanakiri na kukubali kuwa ujinga ni kitu kibaya. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tujitahidi sana kujiepusha na daraja la wanyama. Tusikubali Waislamu kuendelea kuishi vile wanavyoishi wanyama. Ukamjali mkeo katika upande wa kula na kuvaa, lakini eti akikosea huwezi ukamkosoa, eti akienda kombo huwezi ukamrejesha. Ni kweli familia nyingi za bomoka, amani hakuna, furaha hakuna, eti kwa sababu mke kamwambia mume hili halipo kisheria. Hakadha al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Katika swala la kuamrishana mabaya mema na kukatazana mabaya, ni wachache wenye kuwa na moyo wa kuvumilia. Lakini ukiona mmekubali kuishi wawili katika familia bila ya kukosoana na bila ya kuelekezana na bila ya kuzinduana, basi hadhihi baitun shaitania. Muelewe kuwa hii ni nyumba ambayo maelekezo na mifumo inayotumika katika nyumba hii ni mifumo ya kiibilisi. Naudhu billahi min hadhi. Lakini pia utakapoona wewe kila unalolifanya mpaka uamue mwenyewe, swala yako hauswali mpaka uone kwamba tayari duka lako kile ambacho umekipanga tayari umekipanga kimemalizika, ni mamoja watu waisha swali au ndo wanaswali, wewe ndo waenda, kwa sababu umetaka wewe, basi uelewe kuwa maradhi ni makubwa. Ukaona unakaa miaka nenda rudi, haujui kusoma kitabu cha Allah, basi uelewe kwamba wewe uko nyuma ya shetani. Hadha insiyai shetani, ni unyenyekevu na utiifu uliokuwa nao wewe kwa shetani. Kwa hiyo wanasema ulama, walidhalika mithlu hadha shakhs, na kwa sababu hiyo mfano wa mtu mwenye matatizo haya ya kujisahau, matatizo ya kuwa na moyo msusuavu, la yantafiu binadharati watahdhiri, hawezi akanufaika kwa makemeo anayoyatoa Allah au makemeo anayotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam au makemeo waliotoa ulama na ajilla rahmatullahi alayhi, wala hanufaiki na tahadhari alizozitoa Allah katika Qur'an, alizozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahiha. Kwa nini? Ulama wasema lianna qalbahu mat, kwa sababu moyo wa mtu huyu ishakufa tayari. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyundhira man kana hayya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'ilil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala sabilihi wa iktafa athara wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Qala jalla wa ala, in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Hakika hayo maelekezo mnayopewa, kaa hapa, simama, nenda, fanye hili, acha hili, hayo mnayoelekezwa kwayo ni utajo na ukumbusho uliotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni Qur'ani iliyokuwa ya wazi. Kwa nini Allah anasema liyundhira man kana hayya, ili aweze kuonyeka na kutanahabaika na kuzinduka yule ambaye moyo wake utakuwa uko salama, haujafa. Ama wale ambao moyo ushakufa, hata ukamsomea Qur'ani nzima ukamwambia bid'a haifai, atafanya. Hata ukamsomea sunani zote, maelekezo aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamwambia bid'a haifai, atafanya. Mwanaume ambaye kazoea ushirikina katika familia, hata akasomewa na mkewe aya zote za tahadhari ya ushirikina, madama moyo wake uko hivyo, basi ataendelea kuwa hivyo. Mwanamke ukamweleza vile unavyoweza kwa aya zote na hadithi zote, hili si jema, acha, madama moyo wake uko hivyo, hawezi akaacha. Kwa hiyo Allah asema ameitelemsha hii Qur'an ili tuweze kuiamini na tuweze kuifanyia kazi, kwa sababu inawaonya wale ambao nyoyo zao ziko hai, hazijafa. Madama watembea na madama wasikia na madama waona, basi rejea, anza kusoma. Ipo siku utatamani kusoma wakati muda hauko. Anza kuzifanya ibada, anza kupambana na nafsi yako, iwe ni yenye kufanya kwa ajili ya kumridhisha Allah na iwe ni yenye kuacha kwa ajili ya kumridhisha Allah. Madama uko hai utayatamani haya. Wakati wale uliokuwa ukiwaridhisha ni mamoja, ni nafsi yako, ni mamoja moyo wako, matamanio yako, ulikuwa ukiridhika kufanya hivyo, havitakunufaisha wakati huo. Na ndio maana ulama wanasema wa min a'zami asbabi hayati alqalb, miongoni mwa sababu kubwa zitakazoufanya moyo wako uendelee kuwa hai, dhikrullahi jalla wa ala, ni kumtaja Allah tabarak wa taala. Wa afdalu dhikri kalamullah, na bora ya utajo ni kitabu cha Allah, maneno ya Allah ambayo ni kitabu chake kitukufu. Faman ishtaghala lisanuhu biqira'ati alquran, yule ambaye ataushughulisha moyo wake kwa kuisoma Qur'ani, washtaghala qalbuhu bitaammuli fi maanihi wa tadabburiha au bitadabburi ma fihi, na akashughulisha moyo wake na akili zake na akili yake na fikra yake katika kuzingatia yale ambayo yanatokamana yaliyomo ndani ya hiyo Qur'an, min alwa'd walwa'id walibar, kwa kuchukua zile wa'id, makemeo, kuangalia kwamba Allah ametukemea hili, kuzingatia yale mazingatio yaliyomo ndani ya Qur'an. Kana dhalika min asbabi hayati qalbi, hilo litakuwa ni sababu ya moyo wake kuwa salama. Lakini kanuni ni moja, man hurima al-usul hurima al-usul, ambaye ameharamishiwa misingi hawezi akafika. Lini utaizingatia Qur'an hali ya kuwa kuisoma hautaki kuisoma, bali haujui inasoma kuanzia wapi kwenda wapi, na waswali kila siku Surati al-Fatiha uelewi, unakula unakunywa, watembea, na wewe unajiona mtu ushakufa muda mrefu. Ni mamoja umekubali au umekataa. Ukijiona hali yako ndo hii, miaka 20, miaka 30, miaka 40 haujui kusoma Qur'ani, wewe ni maiti watembea katika mgongo wa ardhi hii. Haya ili uyaamini, subiri hatta idha balaghat alhulqum, roho yako itakapofika hapa kwenye mitulinga hii, utaelewa leo haya tunayozungumza.
Utayaelewa yote tuliyokuwa tukiyazungumza miaka yote. Wanaozungumza watu katika mimbari, someni someni, ishakuwa ni wimbo. Na kwa sababu wengi hawataki kusoma, wanaona ni kero, wanachukia kuambiwa maneno haya. Lakini chukieni, mkiamua mpasuke, mkiamua muhame. Hatutokuhamisheni eti kwa sababu hamtaki kutoa sadaka. Sisi hatuna misingi hiyo, wala hatutokuhamisheni kwa lolote, ila tutaendelea kuambia msome msome, kwa sababu hii ndiyo huruma yetu kwenu nyinyi. Wanasalu salamata, nasalu Allah salamata wal afia. Kwa ulama wanasema miongoni mwa sababu kubwa za kuufanya moyo wako uwe salama ni wewe kusoma Qur'an na kuizingatia. Haya waanzia wapi? Hutaki kusoma. Kadhalika wakasema kinyume chake, waman a'rada an dhikrillah, na yeyote ambaye atapuuzia akazembea katupilia mbali swala la utaji wa Allah tabarak wa taala, bilisani, kwa ulimi wake, wa tadabburi ma fiha min alayat biqalbi, na kutozingatia yale yanayosomwa ndani ya Qur'an kwa moyo wake, anasema sadaa qalbuhu, unapotea moyo wake, wakufa, unakufa moyo wake, wakathura alayhi ran, na inazidi katika moyo wake uchafu. Qala wala yazalu yatarakamu alayhi hatta yutba alayhi fayanghaliqu an kulli khairi. Moyo wako madama umeendelea kukaa mbali na swala la kuisoma dini yako, hauielewi, uko mbali na Allah, humjui mtume wako, hujui dini yako, hautoacha moyo wako kuendelea kupandakana katika uchafu, unazidiana uchafu unazidiana mpaka utapigwa muhuri mweusi wewe. Fayanghaliqu an kulli khair, basi wewe utapotea, hakuna kheri itazungumza kwako wewe uone kuwa ni kheri, labda iwe imewafikiana na moyo wako. Qala ta'ala, kadhalik jaa fi alhadithi sahih, imekuja hadithi sahihi, anna al-abda idha akhtaa khati'atan, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mwanadamu anapokuwa amefanya dhambi moja tu, mamoja amezini au ameiba au amesengenya au ameteta au ameshindwa kutekeleza taa pale inapotakiwa kufanyika, kosa moja tu umefanya, Mtume anasema nukitatu fi qalbihi nuktatan sauda, huwekwa katika moyo wake muhuli mweusi. Kwa kosa moja ulilofanya, doti jeusi linawekwa katika moyo wako. Kisha akasema fa idha huwa nazaa, ikiwa yeye atazinduka akaacha hilo dhambi, wastaghfara, na akamwomba msamaha Allah, wataba, na akatubia taubatan sahiha, akatubia toba iliyokuwa ya sawa, akaliacha lile dhambi ukweli wa kuliacha, anasema saqila qalbuhu, basi moyo wake tena unarejea uhai. Wa in aada, ikiwa atarejea yale madhambi aliyoyaacha, zida fiha, nukta zinazidi pia katika moyo wake zile nyeusi, hata ta'alwa qalba, mpaka zile nukta zinauzidi moyo wake. Qala wa huwa ar-ranu alladhi dhakara Allahu ta'ala fi kitabihi, na huo ndio ule muhuri mweusi, ndio ule uchafu ambao ameutaja Allah tabarak wa taala katika kitabu chake. Amesema Allah jalla wa ala, kalla, si hivyo mnavyodhania nyinyi, si hivyo, bal anasema Allah jalla wa ala, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hayo mnayoyaona yanayopata ni kwa sababu ya ule uchafu uliopandamana, uliokita, uliojazana katika mioyo, mpaka moyo umekuwa haupumui, moyo umekuwa ni mchafu. Ukizungumza unazungumza machafu, ukitenda unatenda machafu, kila kilichokuzunguka wewe ni kichafu. Kwa nini? Kwa sababu ya yale mliyoyachuma. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anna min athari dhunub wal ma'asi, Miongoni mwa athari mbaya za madhambi na maasi ya kumwasi Allah jalla wa ala, khafaul haqi, ni kufichikana haki. Hausomewi aya ya maelekezo ukaelekezwa kwamba Allah atakawe hivi, hauelewi, huoni kuwa ni haki, waona ni unyanyasaji, waona watu wanakupotezea muda. Kadhalik wa fasadul qalb, na miongoni mwa athari mbaya ni moyo kuharibika, moyo kuchafuka, wa qillatu tawfiq, na uchache wa kuwafikishwa kuyafanya yale ambayo ni yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khumuru dhikri wa nufratu lkhalqi walwahshatu baina abdi wa rabbihi, yote haya yanakukuta kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya madhambi unayoyafanya, hasa hasa madhambi ya siri. Haya ni madhambi mabaya, kumteta mtu, kumsengenya mtu, kufanya mambo ambayo unahofia wanadamu wakiyaona utapatwa na aibu, ila haumuonei haya Allah kuyafanya. Na ndio maana hata athari mbaya, athari zake zinakuwa mbaya. Wewe ficha unavyoficha, sema unavyofanya, isipokuwa tu uelewe kuwa kama ni haki ya mwanadamu hautotoka katika mgongo wa ardhi hii mpaka kila mtu, kila jamii imeshakuwa. Wewe fanya ushirikina, ujifiche. Wewe iba hivi, fanya unavyofanya, maadama haujamuonea haya Allah, moyo wako umeshindwa kuwa na haya na Allah, wallahi hautotoka. Hayo unayoyahadhari yatakufika, na mbele ya Allah pia utayapata makubwa zaidi ya hayo. Naudhu billahi min dhalik. Kadhalika akasema wa mahqul baraka. Leo watu wanalalamika, biashara zetu hazina faida, mazao yetu hayaendi sawa, tunalima hatubali, mifugo inakwenda hovyo, lakini bado tu watasema majani hakuna, hatukuweka mbolea, sijui mtaji mdogo, sijui kadha. Huku ni kujidanganya. Sababu kubwa ni yale madhambi mwayafanya. Wewe utaingiza riba katika biashara, utegemee faida? Wewe utapanda, unamshirikisha Allah kwamba shamba lako litalindwa na hirizi, afu utegemee faida. Mifugo yako umeizingira na kila hirizi, afu utegemee faida. Miongoni mwa athari mbaya zapatikana kwa madhambi hayo ni kuondoka baraka katika mambo, katika riziki wal umri. Lakini pia kibaya zaidi ni kwamba baraka zinaondoka katika umri. Leo anaweza akakaa mwanamke kuanzia asubuhi yupo kwenye skirini, ana kipindi hiki, anakwenda katika hiki, wanaenda mpaka muda wa kula unampita, watoto hawali. Ukiwakuta watoto wamekondeana, nini shida? Kumbe mchana mzima hawali, na kwa sababu mama yao anawalea katika malezi haya kishetani, nao wameridhika, sababu shetani anawapa moyo mpaka jioni. Mwanaume arudi ndani, vyombo vichafu, kitanda hakieleweki, mambo shabarabara hayaeleweki. Waweza kumkuta mtu amekaa na simu asubuhi mpaka jioni, barabarani anayo, anachokiangalia ni kitu hakina maana. Huku ndiko kuondoka umri wako, na baraka zimeondoka katika umri kwa sababu ya madhambi, bima kasabat aidina. Lakini Allah anasema wayafu an kathir, Allah anasamehe mengi. Kwa nini tusitubie, tusimwombe Allah msamaha akarejesha uhai katika nyoyo zetu? Kibaya zaidi, miongoni mwa athari mbaya zinapatikana, wa hirmanu ilm, ni mtu kukosa ilmu. Anasoma miaka nenda rudi, haelewi. Hutamuona anazungumza kielimu, hautamuona anatenda kielimu, yupo tu na amesoma miaka 10, miaka 20, 30, miaka 40, asoma tu, lakini kumbe yeye asoma maskini ya Mungu, lakini ana madhambi huko anayafanya. Na nuru ya Allah, elimu hii haiwezi kamwendee yule ambaye afanya madhambi. Alisema Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kumwambia mwalimu wake, shakautu ila waqi'i su'i hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi.
Nilienda kwa mwalimu wangu nikamwambia, bana, hifadhi yangu imepungua. Hakuniambia kwamba fanya murajaa sana. Alichoniambia ni kwamba punguza madhambi, acha madhambi. Na dhambi alilokuwa alifanya, kama walivyosema baadhi ya ulama, alipita barabarani kwa bahati mbaya akauona muundi wa mwanamke. Hilo ndo dhambi lake alifanya. Sikwambii leo vijana ukiambia kaeni hapa, tulieni katika bahari hii ina amani na salama, hawaridhiki mpaka watoke. Kwa miongoni mwa athari mbaya zinazopatikana kwa watu kufanya madhambi, ni ya wazi au ni ya siri, ni watu kukosa ilmu, kuharamishiwa ilmu, wa dhiki sadri, vifua vyao kuwa na dhiki, hautulii, walibasu adhulli, lakini pia watu kuendelea kuwa ni madhalili, madhalili katika familia zao, madhalili katika mitaa yao, madhalili katika maofisi yao, mpaka warejee katika dini. Kadhalika wa ihanatu aladuwi wa dhiqi alaish, maisha kuwa mabaya, mabovu, magumu, hayaeleweki. Unapambana usiku na mchana ujiokoe, huoni. Sababu ni nini? Yale madhambi unayofanya. Ibadallah, ni waja wa Allah, kuna haja kubwa, bali twasema kuna dharura ya watu kuzirejea nafsi zao. Leo wapumua, kesho utakuwa na maisha mengine. Hakuna hii dunia yote unaopambana nayo yote, siku unakufa wewe haitokusaidia kitu chochote zaidi ya kukupa kale kijipande kadogo tu kana kulingana na wewe, ufukiwe mle ndani, afu malaika wawili waje. Lakini akhiran, mwishoni kabisa, miongoni mwa sababu zinazofanya moyo wa mtu kuwa salama, mujalasatu salihin alladhina yudhakiruna al-insan idha nasiya wa yunabbihunahu idha ghafala wa ya'inunahu ala ta'ati idha dhakaraha. Miongoni mwa vitu vinavyofanya moyo wako uwe salama ni wewe unatakiwa ukae na watu wema. Wewe unakaa na watu kwenye kete, kwenye puru, kwenye video, kwenye mipira, sijui kwenye takataka gani, wewe uko nao tu hao. Ni lini watakukumbusha kwamba muda wa swala umefika? Wewe unakaa na wanawake wana stori za nchi nzima, wana umbea wa kila sampuli. Ikitoka stori umbea huu na kuja mwingine, ukitoka huu na kuja mwingine, mpaka waweza ukafika mwezi mzima hajaishiwa. Lini huyu akukumbushe kutomteta mtu, akwambie kusengenya ni vibaya? Sasa miongoni mwa kufanya moyo wenu, nyoyo zetu ziwe salama ni sisi kulazimiana na watu waliokuwa wema, watu ambao ikiwa tutasahau watatukumbusha, na tukijisahau tukaghafilika watatuzindua, na ikiwa tutakumbuka kulifanya jambo la kheri watatusaidia ili tuweze kulifanikisha. Yako mengi ya kuzungumza katika nukta hii, na watu wameharibika, watu wana hali mbaya, katika familia zimekuwa na hali mbaya, jamii zimekuwa na hali mbaya, Waislamu wanabaki ni majina tu kwa sababu ya uchafu wa nyoyo zao. Kwa kikubwa